Leshau, Pondo na Kiriita eneo la Ndaragwa wanashuhudia ongezeko la wizi wa mifugo, ambapo hivi karibuni wavamizi walivamia nyumba ya mjane kwa jina Thumbi Karuma na kuchinja ng'ombe wake. Waliwahamisha niwie radhi ng'ombe kutoka zizi na kuwachinja mita kadhaa mbali na boma lake, huku mizoga ikitelekezwa kwa sababu isiyojulikana. Wakazi wanadai kuwa wezi hutumia kemikali isiyoeleweka, kwani hata mbwa hawali mizoga hiyo. Viongozi wa eneo hilo sasa wakilalamikia hali hiyo, wakitaka serikali na asasi za usalama kuchukua hatua kali kudhibiti wizi wa mifugo unaorejelea na kurejesha wakulima kwenye umaskini.
Mimi ni Martin Kamenju. Hapa ni kwa nyanya yangu. Nyanya yangu aliamka asubuhi akaweka maji ya kwenda kukamua kwa moto. Kufika kwa nini ya ng'ombe akapata hakuna ng'ombe. Ndio aliteremka mahali ng'ombe zinakulanga. Akafika akapata sasa ng'ombe wamechinjwa na wametolewa miguu ya nyuma.
Na tujawahi kuona kisanga kama hiyo, tunasikianga upande upande, sisi tujawahi kuona tukiwa Leshau. Hapa tuko sasa, tumesimama, tumeona ng'ombe imechinjwa, mguu imepembwa, lakini hawajabeba hata kitu ingine, hata ubwa iwezi kula. Hapana, tunaona kama iko na dawa. Walikuwa nataka tukule tukufe.
Juzi walikuwa Leshau, wakachukua ng'ombe mbili wakachinja, wakaenda na nyama zingine wakaacha zingine. Wakaenda Leshau karibu na Mutanga area, they did the same. Lakini hatujasikia hata mmoja mwenye ameshikwa mwenye anafanya hizo vitendo. We want to condemn this act and we want to say our security officers must be serious in their work. OCS Mairoinya, OCS Wakongo, people are crying. We need you to come in, save our generation, save our people, because it looks like these thieves are targeting the vulnerable and the weak, those old women and men who cannot be able to defend themselves.